Lakini hata hivyo dada Benita nimemwacha bichi, yuko na wale wanaume wanalishana keki. Unaona? Weka kaa tu, mwisho wa siku mali yako inaliwa. Kile kitendo kwanza niliumia sana, nilisikia vibaya. Lakini of course ikabidi niweze kuvumilia kwa sababu ni mwanaume. Nikawa napambana, nakutana na wewe, tunaendelea kufanya mambo yetu mengine, lakini ile swala ikiwa kwangu bado linaniumiza. Lakini sio hilo tu. Akanikuta na siku nyingine akanielekeza kwamba hata hiyo siku aliyokuacha bichi uliondoka na wale wavulana, ulienda kulala huko huko na wale nyumbani au kuja. Lakini wakati hajamalizia story kuna jitu lilitokea, ina maana ikawa haja atukumalizia zile story bado tunapita. Kwa hiyo hali ya kwanza ni, lakini pia nashindwa kuelewa kwa sababu pia nakuta napitia changamoto. Hata huyu ndugu yako naishi naye hapa ndani ashia kunifuata mpaka site na kufanya nini, lakini kuna sehemu napiga kazi, napigia simu, unaona, akajitambulisha kwa yeye ndio Zuu. Unaona, mimi nikahisi namba kwamba ulimpa, na tatizo gani? Akaniambia hamna tatizo lolote. Akanihoji niko wapi, nikamwelekeza niko. Ila aliponifuata nashangaa akaleta mahusiano ya kimapenzi, alikuwa ananipenda.
Zuu,
Yeah, ananipenda nini. Basi mimi nikamwelekeza bwana, nikamkatalia sana, lakini akaendelea kunibana, nikamwambia nisubirie siku nikilewa. Nikamwambia nisubirie siku nikilewa ili iweze kumwelekeza kilichokuwa roho. Na kweli kuna siku moja, hata kama anasema mlevi akumbuke matukio, ila mimi nilikumbuka. Nilikuwa nimeonja tu kidogo, nimepasha. Nilipomwona mbele yangu anakuja, nika act kwamba nimelewa. Kwa hiyo ndo ananisibu.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Kwa hiyo mama, kati ya mimi na wewe, nani mwenye roho mbaya?
Nisha, koma tena ukome tena ukome. Alafu jua mimi ni mama. Nimekubeba tumboni kwangu miezi 9, nimekunyonyesha, nimekulea mpaka hapo ulipofika. Sasa hivi unajiona umekuwa eh? Umekuwa Nisha, si ndio? Una kila ina sababu ya kunijibu kama hivyo unavyonijibu. Unaniona mimi mtoto mwenzio? Unaniona mimi kigoli mwenzio? We mtoto, una lazi, una laana. Sasa hayo majibu unayonijibu mimi leo hapa, naomba na babako akija umjibu hivyo hivyo. Sio unaniona mimi kwa sababu eti mwanamke mwenzio. Utake usitake, kwa jua kwa mvua, yule ni mama yako, atabaki kuwa mama yako, na msamaha utamuomba.
Nini?
Utamuomba msamaha.
Mimi nimwombe msamaha? Hey, mama, siwezi kumuomba msamaha yule. Neno hilo sahau kutoka kwangu mimi. Sijui umenielewa? Nadhani umenielewa.
Nisha. We Nisha. Mtoto ananijibu kabisa eti Nisha. Nisha. Na uendelee kunyamaza hivyo hivyo. Haya yote ameyataka Mpemba. Huyu Mpemba huyu, au Mpemba kazaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 saa 8. Siku aliozaliwa haigawanyiki kwa kweli. La! Hey! Na huyu Mpemba kitamkuta cha kumkuta kuhusu hii familia yangu.
Sasa naelewa. Na nimeweza kumuelewa ndugu yangu Zuu. Kwa nini siku mbili hizi hayuko sawa? Unajua mara zote huwa anakuongelea wewe vibaya.
Mimi?
Lakini siku tatu hizi alikuwa anakuongelea vizuri mpaka mimi mwenyewe nikashangaa. Huyu Zuu kwa nini anakuwa hivi? Yaani kwa nini anamuongelea hivi Mpemba? Kimebadilika kitu gani? Kumbe anakutaka.
Hey, ananipenda. Sio nilimsimulia sukari niliokuwa nayo.
Ha. Huo ni utamu wangu na asili yangu. Au si mtu yote kujua. Sema nashukuru mpenzi kwa kuniambia. Nashukuru kwa kuniweka wazi. Mimi nitajua Zuu naishi naye vipi na huyu Swaumu nitajua namshika wapi.
Ila sio ya ugomvi, hapa faida, si unajua.
Hatuwezi kugombana. Tutaulizana kiutu uzima.
Kwambia na jambo lingine. Siku zote anakupenda, mpende. Na of course isifikie hatua kumnyanyasa mtu ati kigezo kulingana na ana maisha tofauti. Unajua mimi ni binadamu katika jamii. Inawezekana akatokea watu wengine wakanipenda, wengine wananichukia. Mwingine ananidharau, unaelewa vizuri. Lakini kama umeamua kujitoa kusema labda umeamua kubeba mzigo.
Baby, sasa tukapumzike.
Okay.
Ay, inuka, inuka, inuka.
Wewe mbona una raha? Kila ukikaa kimya. Haya mwenzetu, kulikoni? Kinachokupa simanzi?
Hamna dada.
Kinakuwazisha nini? Na dada yako nipo.
Dada, unajua yaliyotokea kuhusu mimi, kuhusu Mpemba, kuhusu Nisha. Yaani mimi nahisi kama vile ndio sababu mpaka shemeji tokea siku ile alipokasirika aliondoka mpaka leo hajarudi. Hivi dada, unahisi mimi naweza nikawa na amani?
Hapana, mawazo yako na fikira zako ziko tofauti. Alafu kumbuka ule Mpemba kwa mtu mwenye akili zake timamu. Mpemba kazaliwa kuja kuvuruga familia za watu tu. Sio kama kaja duniani eti kaja kutengeneza, hakuna abadan. Na kuhusu shemeji yako, mimi ndo dada yako, yule mimi mume wangu. Tutakaa chini mimi na yule tutayajenga. Mdogo wangu usiwe na shaka. Kwa nini unakuwa hivyo?
Tatizo ilitakiwa awe nyumbani kwake sasa hivi, sio kama hivi dada uko peke yako kweli.
Nisikusumbue. Karibu. Karibu.
Asante.
Mbona nicheka?
Karibu. Salama dokta, karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Karibu. Sio kwa varangatilie.
Umekuja.
Leo nimekuja.
Ah, dokta.
Na vile nikilia kama mbuzi. Aibu, ile ni aibu.
Aibu gani jamani, mambo yetu tunafanyia ndani, wanje watajuaje?
Sasa mimi nalia vibaya lakini huyu kazi.
Ah, siku hiyo umetoa.
Unajua nini dada? Mimi siku hiyo kweli sawa nilikuwa na hasira zangu nalia. Sasa nashangaa mtu anaingia na kilio, bonge la kilio. Sasa akasema sijui kakutana na kichambo gani, sijui kapigwa huko njiani ndo anakuja hapa amekuja na mashtaka, nashangaa nalia. Natamani kunyamaza lakini nina hasira, nashangaa mtu Mungu wangu.
Ah, kazi.
Leo mmenichekesha jamani, ingawa nilikuwa na mawazo yangu, mmenitoa mawazo.
Ila ile siku
Kama mbuzi kafungwa kamba kwenye koromelo.
kama nimemchuria shoga yangu.
Hakuna.
Anisamee na yeye mama pia naomba unisamee.
Mimi nishakusamehe, nimekusamehe wote wadogo zangu kwa yaliyotokea.
Ila ndugu, nitakapokuwa namuona kila siku nitakuwa nakumbuka kile kilio.
Ah, haki ya Mungu. Mimi cha kusema ndo wadogo zangu, mimi nimewasamehe kwa kweli. Nimewasamehe kabisa, roho yangu safi.
Kweli tusamee, sidhani hata na majirani walituelewa vipi siku hiyo.
Nimekusamehe wewe mpaka mdogo wangu Kijobe.
Asante kama umetusamehe jamani.
Haya, nimewasamehe.
Ila kila nikikumbuka.
Kwanza kabisa nimefurahi leo kukutana na wewe, na dhumuni langu kubwa la kukutafuta wewe ni kukuelezea tabia za ndugu yako zilivyo. Alikuwa anafanya vitendo vya ajabu sana, lakini bahati nzuri nilimkamata na nikaenda naye mpaka nyumbani kwangu, na kikubwa zaidi nilitaka kupeleka kule bwawani, lakini bahati nzuri wakati tuko pale tunaongea alinitoroka, na sijui kwamba alinitoroka vipi, lakini hilo tuachane nalo. Kwa vitendo vyake ambavyo alivyokuwa anavifanya mimi havikuweza kunifurahisha. Sasa sijui yote nisaidia vipi mpaka tumpate ndugu yako.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitapambana kadiri ya uwezo wangu na kuhakikishia nitamkamata na nitamrudisha nyumbani.
Sawa, lakini sasa nahitaji usinifanyie tena vitendo kama ambavyo ulikuwa unanifanyia.
Ondoa shaka, sasa nimebadilika, sio yule wa kipindi kile. Najua anachokifanya hakipo sawa hata mara moja. Kwa hiyo nitajitahidi kwa nguvu zangu zote, akili yangu yote, nihakikishe namkamata na kumrejesha kule nyumbani tulikotokea.
Basi shukrani, unaweza kuondoka.
Asante.
Lakini kinachonichanganya ni kitu kimoja. Mimi mwenyewe kanitoroka mikononi mwangu, ataweza kweli kumpata? Mimi naitwa Kama Ramadhani Kama, sishindi na kitu chochote. Lazima nitamtafuta mimi mwenyewe na nitamtia mikononi. Hakuna hata mtu mmoja kuweza kunigomesha mimi.
Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha.
Enyi wakubwa zangu, nimekuja hapa niwaletee taarifa nzuri sana au ni mbaya kwangu, nifahamishe, labda kuna makosa ambayo mimi nayafanya kwenu, kwa sababu sielewi. Kijana niliyemlea mwenyewe akumpa malezi yaliyokuwa bora, lakini leo ananigeuka. Na isitoshe nimemkamata, lakini kumkamata kwangu pia amenitoroka kwenye mikono yangu. Nataka mniambie tatizo ni nini? Kwa hiyo ina maana kwamba yeye ana nguvu zaidi kuliko mimi? Sawa, hilo ndio lililojia kwenu. Nashukuru, asante.